Mtazamaji wa Kishki TV, sasa hivi tupo katika mkoa wa Shinyanga na hapa ni katika halmashauri ya Ushetu, wilaya ya Kahama, kijiji cha Utibu. Sheikh Nurdin Kishki pamoja na msafara mzima umefika hapa kwa ajili ya kutembelea misikiti ya taasisi ya Al-Hikma Foundation katika mkoa huu wa Shinyanga, lakini pia baadaye tutaelekea kule Katavi. Kwa hiyo ni ziara kikazi zaidi, na muda huu tayari Sheikh Nurdin Kishki amewasili katika msikiti huu ambao ni miongoni mwa misikiti ambayo iko chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Kama haitoshi pia hapana shaka atatoa na kalma kidogo kwa ajili ya kuzungumza na Waislamu katika kijiji hiki. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi, nitakuwa nakuja na kuhakikisha kwamba nakupatia matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri katika ziara hii maalum ya kutembelea misikiti ya taasisi ya Al-Hikma Foundation.
Kwanza, huu ni ushindi mkubwa Waislamu wa kijiji cha Butibu kupata msikiti wao. Tofauti na hapo awali mlikuwa mkifunga safari kilomita kadhaa kwenda kuswali, kutafuta kufanya ibada katika misikiti ya mbali, kwa sababu msikiti uliokuwepo hapa karibu humo ndani Mtume tunayemjua sie sio, si ndio jamani eh? Wazazi, kama ambavyo mnavyowahimiza watoto wenu kusoma shule na kuhakikisha mnawasimamia asubuhi wanakwenda mashuleni, hakikisheni pia watoto wenu wao wanakuja katika msikiti huu kusoma. Jambo la pili, kushika ibada, kwa sababu Allah ametuambia malengo makuu ya kutuumba sisi binadamu kama ilivyokuja katika suratu Adh-Dhariyat. Allah anasema wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waniabudie mimi. Allah ametuumba kwa ajili ya ibada.
الله يسوق المنن، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المنن، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا.
جمهور بقلوب حرة تنتظر الأهداف الكبرى، بقلوب تتنافس تتلو ترقى في الدنيا وبأخرى.
من يؤتى الحكمة يؤتيها للناس وبرا يهديها،
فيد بصنائع معروف تزرع حبا أثمر فيها.
وبنا وبه الله يسوق المنن، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا.
هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا.
Mtazamaji, ni ziara ya kutembelea misikiti ya Al-Hikma Foundation bado ikiwa inaendelea, na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Nurdin Kishki akiwa ameamua mwenyewe kushuhudia maendeleo ya misikiti ya taasisi ya Al-Hikma Foundation baada ya kutoka kule Utibu katika halmashauri ya Ushetu mkoa wa Shinyanga. Bado tungali katika mkoa huu wa Shinyanga, na hapa tumekuja katika wilaya ya Shinyanga vijijini katika kijiji hiki cha Nzagaruba kushuhudia msikiti mwingine pia wa taasisi ya Al-Hikma Foundation.
الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المنن، صرح من تقوى وأساس.
Tumepanga na Sheikh Haruna hapa ile idara inayosimamia misikiti na mkurugenzi wa misikiti chini ya taasisi waje hapa rasmi baada ya Sheikh Haruna kurudi kutoka hija inshallah. Wakae hapa wafanye da'wa, lakini pia kuanzia sasa ni imamu wa msikiti kutambulika rasmi na taasisi.
يسوق المنن، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة
نور وبنا وبه الله يسوق المننا،
صرح من تقوى
وأساس صار لمن آواهم وطنا.
Mtazamaji wa Kishki TV, hapa ni katika kijiji cha Kasekese, wilaya hii ya Tanganyika, katika mkoa huu wa Katavi nchini Tanzania. Msafara wa Sheikh Nuruddin Kishki kuelekea katika sehemu ambayo kuna msikiti wa taasisi ya Al-Hikma Foundation.
Our goal with Quran in our hearts, we'll find way and never fall.
بارك ربي خير سباق من نور الدين السباق.
بدأت ثم بعبد القادر تمت لتضيء الآفاق.
هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا.
جمهور بقلوب حرة تنتظر الأهداف الكبرى، بقلوب تتنافس.
Mkurugenzi wa da'wa wa ulinganiaji katika taasisi kwamba ameutendea haki msikiti huu. Wasia ambao ningelipenda kukupeni ni kama ifuatavyo. Kwanza, hii ni nyumba ya Mungu na sio nyumba ya mtu. Hivyo basi tuitunze nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuitunze kwa hali na mali. Sisi tuko mbali, na Waswahili wamekwisha jisemea wakati mwingine fimbo ya mbali haiui nyoka. Lakini wasia wangu wa pili, nyumba hii ya Allah imejengwa kwa ajili ya kufanya ibada. Allah anasema ndani ya Qur'an, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika ya misikiti yote ni ya kwake yeye Allah, basi humo ndani msimuombe yoyote isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
بسم الله يبارك سعيا، خطوا صدق فطاب المحيا، في الحكمة وبدار سلام خير أشرق من تنزانيا.
تروي ظمآنا وقلوبا وتفرج كالغيث كروبا،
تصلح بين الناس وتبني بالخيرات عرا ودروبا.
Mtazamaji wa Kishki TV, baada ya kutoka katika kijiji cha Kasekese, kata Kasekese, sasa tumekuja tena huku katika sehemu nyingine, kijiji cha pili ama kijiji kingine ambacho hichi ni kijiji cha Kagunga. Chenyewe bado kipo katika wilaya hii ya Tanganyika katika mkoa huu wa Katavi, ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na msafara wake wote kutembelea baadhi ya misikiti ambayo inamilikiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Na sasa tukashuhudie kile ambacho kitajiri hapa, alafu baadaye nitarejea kwako.
Ni furaha kubwa kukutana na ndugu zetu katika Uislamu na kuona kwamba mashaallah Waislamu wako kila pahala katika nchi hii. Nitumie fursa hii niwafahamishe ya kuwa Uislamu ndio dini ya haki. Allah amesema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Akasema tena waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, yule atakayefuata dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu huyu hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na akhira itakula kwake, atapata hasara. Unapaswa Muislamu ufahamu ya kuwa neema nambari moja aliyokupa Mola wako ni neema ya Uislamu. Pamoja na hayo, nitumie fursa hii niwapongeze waumini wa Kagunga kwa kuanza wenyewe kwanza kujenga msikiti huu na nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nasi kupitia kwa Sheikh Haruna tukawa ni wenye kuumalizia. Nitoe tu wito na wasia kwenu, mushikamane na ibada. Ikiwa eneo hili pana kata kama tatu na kata zote hakuna msikiti, msikiti upo Kagunga peke yake. Hii ni neema jamani.
Hayo ndio ambayo yamejiri katika msikiti huu wa Masjid Nur wenyewe ambao unapatikana hapa katika kijiji hiki cha Kagunga, wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi. Asante kwa kuwa nasi. Hii ni Kishki TV na mimi ni mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera iko Omari Salum Ng'anga. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.